Yeah, welcome again. Hii inaenda tena kwa Wakristo. Hii marriage kwa wale ambao hawajaoa wanaishi na wanawake wanachajua 2500. Ni mzuri sana kwa sababu hao wamependa come and stay sana, wamependa mpango wa kando sana, so hii rules ni zao, si Waislamu. Hakuna Muislamu utapata anaishi na mwanamke kama hajaoa. Hiyo tunaita umalaya, hiyo tunaita zinaa, hiyo tunaita ukahaba. Hali unaishi na mwanamke, unaishi na dada, unaishi na mama na hujaoa, naona marriage certificate kutoka kwa sheikh, kutoka kwa kadhi. Hiyo tunaita umalaya, hiyo tunaita zinaa, hiyo tunaita ukahaba. Hiyo tabia inapatikana tu kwa Kristo. Hao ndio unakaa na wanawake, hao ndio unakaa na madada, hao ndio unakaa na mabinti bila kuoa. Wanaweza kaa mwaka 2, mwaka 3, mwaka 4, mwaka 5, mwaka 6, mwaka 7, hata mwaka 10 wako na hawajaoana, na wanakulana na wanalala pamoja, wanafanya tendo la ndoa ambao tunaita zinaa kwa Islamu. So hii rules iko hapa ni yenyu, kwa sababu nyinyi ndio napenda mpango wa kando, nyinyi ndio napenda come and stay, nyinyi ndio napenda kukaa na mwanamke dating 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 na hujamuoa. Hakuna Muislamu, ukipata Muislamu anaishi na mwanamke na hajamuoa, hana certificate ya marriage, huyo yao si ndoa hiyo, wanafanya ukahaba, wanafanya umalaya, wanafanya zinaa, na tuogopi kusema, na tunasema sisi Waislamu tunaishi kulingana na kitabu. Sisi Waislamu tunaishi kulingana na fundisho ya Mwenyezi Mungu na fundisho ya mtume wetu na mfundisho wa skola wetu na fundisho wa mashekhi wetu. Sisi tuishi na akili yetu, sisi tuishi na mtamanio yetu. Hapana, sisi tumegadiwa. So hii rules iko hapa ni yenyu wa Kristo. Bebeni msalaba yenyu pole pole. Bebeni msalaba yenu pole pole. Unalipia zinaa, unalipia ukahaba, umekaa na mwanamke na hujamuoa unalipa hiyo, lipeni kabisa, poleni.